Naam, mtazamaji wa Ayoma Media, jina langu ni Zaina Muhammad, kwa upande wa kamera ni mpiga picha wetu bora kabisa maridadi muda wote Jackie Kirois akiwa anafanya mambo yake vizuri kabisa ili kuhakikisha kwamba unapata picha ngavu lakini na video nzuri kabisa. Tuko mpakani mwa Tanzania na Malawi, bila shaka tayari ushafahamu kwamba nini kinakwenda kutokea hapa mpakani, ni kwamba tunasubiri tu kuvuka kuelekea nchini Malawi kwa ajili ya kwenda kushuhudia mchezo wa klabu bingwa bara Afrika Simba Sports dhidi ya Nyasa Big Bullet siku ya Jumamosi, na hapa mashabiki wa Simba wamefika hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanafanya taratibu zote za kuvuka boda salama ili kwenda kutoa support kwa timu yao. Kumbuka kikosi tayari kipo kule nchini Malawi, taratibu nyingine zinaendelea. Tuko na Soggy Doggy, msanii huyu akiwa naye ameongozana na mashabiki. Kwa nini amefikia hatua ya kutoa pesa yake kila kitu, bajeti nzima kabisa kuelekea Malawi kwenda kuisupport Simba? Kuna vitu vinahamasisha bila shaka, tusikie kutoka kwake, pengine kitu gani hasa kimechagiza yeye kufanya hivi. Soggy Doggy, mambo mzima?
Poa, mzima.
Tuangalie kamera kidogo.
Yeah, nashukuru Mungu.
Mmeamkaje hapa Mbeya? Tumelala Mbeya leo.
Alhamdulillah. Mimi hapa kwanza ni faraja kwa sababu nimesoma hapa Mbeya. Kwa hiyo yani nikiwa hapa naona kaa niko home. Yeah.
Vipi hali ya hewa? Kwa sababu naona kama vile sio kama tunavyosikia Mbeya kuna baridi.
No, Kyela huwa kuna joto fulani, sio sawa na Mbeya mjini au sehemu nyingine.
Hajafika maeneo muhimu.
Yeah.
Tayari mko hapa, mnasubiri taratibu za kuvuka mpaka kuelekea kule Malawi, lakini hapa mmefika mmekiamsha tayari.
Yani ni kwamba hasira zetu tunaanza kuzimalizia hapa hapa. Yeah, mapema kabisa. Simba ni inaenda kucheza mechi na Nyasa Big Bullets. Kitu ambacho mimi na faraja ni kwamba momentum ya mashabiki yenyewe tu iko juu, so natarajia hata wachezaji pia na wenyewe akili yao itakuwa ni kwenye kufanya kitu kikubwa kwa ajili yetu sisi. Kwa hata kama ningekuwa nimetumia milioni 50, mimi ningejisikia poa kabisa.
Umetoa pesa kila kitu kuhakikisha kwamba toka wanatangaza Simba kutakuwa kuna usafiri, kitu gani cha kwanza kilikushawishi kwamba yes, ni timu yangu, kwa nini nitembee tu Tanzania, acha nivuke boda siku moja?
Mi huwa ni kawaida yangu kwa Simba, huwa ni kawaida yangu, so sio jambo jipya na nashukuru Mungu. So yani naipenda timu na napenda mchezo. Kwa hiyo hata ingekuwa inaenda kucheza wapi, ikitokea fursa kama hii gari ikawa inaenda, nikiwa na watu wengine wa Simba, unajua si ni kama familia, basi mi kwangu mi nakuwa ni kitu ambacho inabidi nikilipie, nisikie uchungu ndani yangu, nisiwe yule mshabiki wa kulalamika lalamika tu alafu ikitakiwa kutokea vitendo utokei. So hiki ni kitu bora kwangu mimi.
Dakika 90 za wachezaji wanatumia wakiwa uwanjani kusaka matokeo bora mazuri kwa ajili ya kuwapa furaha mashabiki. Nyie tayari mna kigoma cha faida, mmejipangaje kukitumia vizuri kuhakikisha kwamba na nyie dakika 90 zote hampoi?
Bahati mbaya sana hiki Kigoma sio mimi binafsi akinihusu. Kwa mimi binafsi nataka niangalie game. Yaani nawaza niangalie game, lakini najua kabisa Simba wanataka kwenda kufanya kitu gani. Kwa mimi nataka kuona je, kweli hicho wanachotaka kwenda kufanya Simba ni kweli? Kwa hiyo naiangalie game katika jicho la labda la sita ingewezekana. Yeah.
Lakini uwepo wenu nadhani utaongeza kitu kikubwa sana kwa mashabiki, kwa wachezaji, kwa sababu wako nje ya Tanzania.
Of course, na uzuri si tu kwa mashabiki ambao tumetoka Dar. Kuna mashabiki wengine wa Simba wametoka Mbeya hii, kuna mashabiki wengine wako Malawi. Mimi nimechat na watu zaidi ya wawili ambao wameona status zangu wakaniambia oya, tuko hapa hapa Lilongwe tunawasubiri. Kwa hiyo nimejisikia faraja. Kuna Watanzania wengi sana.
Nyasa Big Bullet ajipange.
Anapigwa.
Unasema?
Anapigwa.
Hivi zile tetesi za kwamba Mgunda na vyetu umezipata?
Sasa mimi vyeti vyake havinihusu. Mimi nahitaji Simba ishinde. Yaani hata awe nani.
Shindaje bila kocha pale?
Wale mimi nachotaka Simba ishinde tu.
Matokeo tu.
Yaani sijui nani kaeka nini, nani ana vyeti, nani ana hela, sijui nani ana nini. Hayo mimi hayanihusu. Mimi nataka Simba ishinde tu.
Ufurahi.
Hicho tu.
Shukrani sana, tutakutana huko mbele.
Pamoja.
Huyo ni Soggy Doggy, msanii ambaye ameongozana na mashabiki wa Simba kwa ajili ya kwenda kutoa support kule nchini Malawi. Jina langu ni Zaina Mohamed, kwa upande wa kamera ni Jackie Kirois, anafanya vizuri sana muda wote, nampenda.